Kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Ujambo, jina langu ni Reverend Bernard Kiarie kutoka Deliverance Church Kajiado, na kukaribisha siku ya leo ili tuweze kubarikiwa. Leo Mungu ametupatia neno ambalo litaenda kutuinua, linaenda kutubariki, linaenda kutuponya. Kwa hivyo moja kwa moja twende katika neno la siku ya leo.
Milima ile itaweza kutoka pale, itaweza kung'oka na kujitupa kule baharini. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenye milima, Mungu mwenye maji, Mungu mwenye ile mifupa, Mungu mwenye Lazaro, Mungu mwenye miili ya wanadamu wote, yeye ndiye anazungumza. Na kwa hivyo saa hii neno la Mungu tunatangaza ya kwamba hiyo hali ni lazima itabadilika katika jina la Yesu. Maandiko inatuambia kwamba mifupa, kukasikika sauti ya ile mifupa ikitafutana, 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 ala baadaye mwishowe mifupa yote ikaunganika vizuri na ikaonekana angalau sasa inaonekana ni kama mwanadamu, lakini ni skeleton. Sasa baadaye nyama zikajiumba juu kwa sababu ya lile neno. Neno la Mungu linaweza kulipea. Neno la Mungu linaweza kubadilisha hali. Sasa baadaye tunasikia kwamba hata mifupa, mishipa yote ikashikana. Kuna kitu kimoja ambacho kilikosekana katika miili ya wale watu. Haikuwa hai. Haikuwa hai. Sasa ndipo sasa Mungu akamwambia Ezekiel, vile utakavyofanya sasa, tabiri, tabiria upepo mashariki, kaskazini, that is east, west, south and north. Tabiri. Na hivyo akatabiri yule upepo ama ule upepo, alafu wale watu wakawa sasa wamepata pumzi, wakapata pumzi na wakainuka tena na wakawa watu tena, hata kama walikuwa watu pale kwanza na wakawa maiti, na baada ya kuwa maiti wakawa mifupa, na baada ya kuwa mifupa wakawa mifupa ambayo ni mikavu. Sasa wamerudishwa to the original state ya kuwa watu. Sasa waliposimama hivi, maandiko inasema ya kwamba katika lile bonde walionekana ni jeshi kubwa, a vast army, a vast army, wakiwa tayari kwenda kulingana na vile Mungu atakavyowaambia. Sasa baadaye Mungu akamwambia Ezekieli ya kwamba hivyo ndivyo ilivyo watu wangu, wana wangu ama watu wa Israeli. Hivyo ndivyo, hata kama mmekuwa namna gani, hata kama mmekuwa scattered, hata kama hali yenu imekuwa mbaya namna gani, niko kuwasaidia na mtainuka tena, mtakuwa jeshi, mtarudi to your original state na mambo itakuwa sawa. Kwa hivyo sasa Mungu naye anazungumza nasi ya kwamba vile alivyofanyia wale na vile alifanyia Lazaro na kufanyia wengine, hivyo ndivyo sisi nasi atatufanyia. Kwa hivyo rafiki yangu, usife moyo, maana Mungu amekusudia kukuinua tena, amekusudia kukubariki tena, amekusudia kukufanya sasa uishi tena. Huyu Mungu ambaye huwa anapatiana tabasamu kwa watu ambao hawangepata tabasamu yoyote. Kuna mtu mmoja katika Biblia, yule mama ambaye alikuwa anaitwa Hana. Hana alikaa katika hali ya kusononeka, maana hakuwa mtoto, hakuwa na mtoto. Akakaa akadhihakiwa na Penina, lakini alikuwa amejua ya kwamba kimbilio langu ni Mungu. Hata kama alikuwa anaomba tu, anaomba, anaomba, maombi haijibiwi. Penina huyu mkwe mweza alikuwa tu anamdhihaki kila siku, anamdhihaki kila siku, anamdhihaki. Hata wakienda katika hekalu, wakienda katika nyumba ya Mungu, bado anaendelea kumdhihaki. Lakini naye Hana aliendelea tu kujua kwamba msaada wake huwa unatoka kwa Mungu. Na ndiposa ningetaka kukuambia, huyu Mungu tunayeongea mambo yake ni Mungu asiyeshindwa, ni Mungu aliye na uwezo, ni Mungu ambaye huwa anabadilishia mtu maisha yake. Kwa hivyo baada ya Hana kuitwa tasa kwa miaka mingi na huyu Penina na watu wa kijiji na watu wa mjini, yeye Mungu alikuja na akambadilishia nini jina lake, na sasa akawa ni mama Samueli, akawa ni mama Samueli na watoto wengine. Kwa hivyo kuna watu ambao katika maisha yao wameishi maisha ambayo ni magumu sana, wameishi maisha ambayo si mazuri hata kidogo, lakini ningetaka kukuambia kwamba Mungu yuko pamoja nasi, anataka kufanya jambo jipya, anataka tukutolee ile hali. Unakumbuka habari ya Jabezu ambaye alikuwa amepewa jina na mama yake Jabezu, ambayo inamaanisha nini? Inamaanisha uchungu. Kwa nini? Kwa sababu ati alimzaa huyu mtoto kwa uchungu. Na watu tunasema ya kwamba watoto wote huwa wanazaliwa kwa uchungu, especially mama akipitia normal delivery.
Mtu huwa anasikia uchungu, kuna uchungu, lakini yani huu uchungu wa huyu mtoto nafikiri ulikuwa mwingi sana. Huyu uchungu wa kumzaa Jabezu ulikuwa mwingi sana, na ndiposa mama yake kwa baada ya kusikia uchungu mwingi aliweza kumuita Jabezu kwa sababu alimpata kwa uchungu. Lakini Jabezu alipojua hivyo, akajua kuna Mungu ambaye huwa anabadilishia mtu hali, ambaye huwa anabadilishia mtu story, ambaye huwa anabadilishia mtu jina, na akaenda kwake Mungu na akamuomba, akamwambia Mungu, naomba unifanye nini? Uniondolee aibu, uniondolee uchungu, yaani pia usimame, mkono wako uwe juu yangu na unibariki kunibariki, na uniweke mbali na maadui zangu, uniondolee yale mambo ambayo ni machungu katika maisha yangu. Na hivyo ndivyo Mungu alivyofanya, akaweza kubadilishia Jabezu maisha yake. Kwa hivyo mtu ambaye alikuwa na jina mbaya, mtu ambaye alikuwa mbaya kabisa, pale tunaona ya kwamba Mungu akaja na akamsaidia. Aliposa tunasema tena ya kwamba utaishi tena, utaishi tena, hata kama kunaonekana hakuna dalili, utaishi tena, hata kama kunaonekana hiyo hali imekaa kwa muda mrefu sana. Ninajua ya kwamba kama alibadilishia Hana, hata baada ya kukaa hiyo miaka yote, basi hata wewe anaweza badilisha, unaweza badilishiwa story yako uwe mtu mwingine. Ni kuendelea tu kumwamini Mungu, ni kuendelea kujua kwamba huyu ni Mungu ambaye huwa anabadilishia watu story zao na anawapatia testimony, kwa sababu Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa hivyo tunapozungumza mambo ya Mungu, ni Mungu ambaye hana kipendeleo. Hana kipendeleo. Maandiko inasema ya kwamba naye yule mtu ambaye anaendaga kwa Mungu kwa kweli, akiwa naamini katika moyo wake, Mungu huwa anakuja na anamsaidia. Mungu huwa anakuja na anasikia maombi yake. Kuna watu wengi sana katika Biblia ambao walienda mbele za Bwana wakiwa na uchungu katika mioyo yao na wakabadilishiwa maisha. Nawe ninajua kwamba Mungu pia anataka kukubadilishia maisha yako, akubadilishie story. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo tumeona ya kwamba ni vizuri tujue ya kwamba Mungu huyu huwa hajirishwi na situation vile ilivyo. Hata kama hiyo situation ni ngumu namna gani, Mungu anaweza. Kumbuka hata wana wa Israeli kuna wakati mwingi sana ambao walipitia katika hali ngumu sana. Walienda, walipofika Red Sea, wanakuta hii ni Red Sea, hawana kitu ya kuvuka, hawana boat. Na hiyo isitoshe, maana kama ni hivyo basi wangevuka wakati wao, wakati ambao wangetaka, wangependa. Lakini badala yake kukawa na adui ambaye alikuwa ako nyuma yao, anataka kuwarudisha Misri, ambaye alikuwa anaitwa Firauni. Lakini sasa Mungu wa solution, Mungu wa jawabu, Mungu ambaye huwa analeta jawabu wakati ambapo mambo haijaenda vizuri. Kwa hivyo tunaona Mungu akiendelea kuwa pamoja nasi katika kila jambo. Tunapoendelea, nataka tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka sura ya 7. We are starting from verse 11. Soon afterward, Jesus went to a town called Nain, and his disciples and a large crowd went along with him. As he approached the town gate, a dead person was being carried out, the only son of his mother, and she was a widow. And a large crowd from the town was with her. When the Lord saw her, his heart went out to her, and he said, "Don't cry." Then he went up and touched the coffin, and those carrying it stood still. He said, "Young man, I say to you, get up." The dead man sat up and began to talk, and Jesus gave him back to his mother. They were all filled with awe and praised God. "A large prophet has appeared among us," they said. "God has come to help his people." This news about Jesus spread throughout Judea and the surrounding country. Tunaona uwezo wa Yesu hapa, uwezo wa kufufua. Kuna huyu mama ambaye alikuwa mjane na alikuwa sasa ako na kijana. Tumaini lake lilikuwa ndani ya huyu kijana. Pengine huyu kijana baada ya kusoma na baada ya kupata kazi angeweza kumsaidia kuendeleza maisha yake, lakini haikufanyika hivyo. Badala yake kijana akafa. Na maandiko inatuambia kwamba wakati tu Yesu Kristo walipokuwa wanaingia katika ule mji wa Naini, wakakutana na watu wengi sana wanaenda kuzika yule kijana.
Na maandiko inasema ya kwamba walikuwa wamebeba ile jeneza wakienda sasa kuzika. Na huyu kijana alikuwa the only son of his mother and she was a widow. Tunaambiwa kwamba alikuwa nani? Alikuwa mjane. Kwa hivyo kulikuwa na shida kubwa sana. Na hapo tunaona ya kwamba ikafika mahali wakati Yesu Kristo alipokuwa kama wanapitana na wao, Biblia inatuambia kwamba sasa badala yake Yesu Kristo aliweza kukaribia, kwa sababu huyu mama alikuwa anamelia sana sana sana. Akamwambia huyu mama, usilie. Then he went up and touched the coffin. Akaenda na akaguza lile jeneza. Na nini kilifanyika? Yesu akazungumza akasema, young man, I say to you, get up. Kwa hivyo Yesu anaita vitu vile ambavyo havipo kama vimo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu. Na ndiposa nakwambia kwamba ile situation ambayo tunapitia, ile situation ambayo unapitia, unapaswa kujua ya kwamba Mungu haioni kwa njia hiyo. Mungu haioni kwa njia hiyo. Mungu anaiona ikiwa kitu rahisi sana. Na ndiposa tunasema ya kwamba utaishi tena. Kama huyu mtoto aliishi tena, hata wewe unaweza kuishi tena. Kama Lazaro aliishi tena, na wewe pia unaweza kuishi tena. Kama mifupa mikavu iliishi tena, na wewe pia unaweza kuishi tena katika jina la Yesu Kristo. Ile kitu tungetaka kujua ni ya kwamba, tungetaka ujue ni ya kwamba wakati Yesu Kristo alipoona yule mama vile analia, akamwonea huruma na akamwambia usilie. Kwa sababu usilie, kwa sababu tayari Yesu Kristo amekuja. Kwa hivyo hakukuwa na haja huyu mama aendelee kulia, ijapokuwa pengine hakuwa amejuana sana na Yesu, lakini akasikia ni kweli huyu mtu ananiambia nisilie, na basi itakuwa namna hiyo. Kwa hivyo Yesu Kristo akaweza kukaribia pale na akamwambia yule kijana, young man, I say to you, get up. Kwa hivyo anaita kama vile tu aliita Lazaro. Lazaro alikuwa amekufa. Na unajua mtu alikuwa amekufa hawezi kusikia sauti. Lakini sauti, hakuna kitu ambacho hakiwezi kusikia sauti ya Mungu. Huyu kijana amekufa, lakini sauti ya Yesu aliweza kuitii. Na tunatangaza hali